Wanaendelea mtazamaji. Tukirejea katika mada yetu ya leo mtazamaji, nimekueleza kwamba ni siku ya afya, tunaangazia ugonjwa wa vitiligo. Ni ugonjwa ambao unaathiri ngozi. Wengi wanasema sio ugonjwa haswa, ni hali ambayo inaathiri ngozi, na tumekuuliza swali, je, ni nini ungependa kufahamu kutoka kwa wataalam kuhusu ugonjwa wa vitiligo? Je, ni nini ungependa kufahamu kutoka kwa wataalam kuhusu ugonjwa wa vitiligo? Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @NTV Kenya, #NTV Sasa, na tutakuwa naangazia maoni yako mtazamaji. Kama ilivyo ada, karibu tena sana katika NTV Sasa. Iwapo unaungana nasi, tunaangazia ugonjwa wa vitiligo au ukipenda hali hiyo ya vitiligo. Hapa katika studio nina wageni moja kwa moja. Aliye karibu nami ni Daktari Jerry Okello. Karibu sana Jerry Okello daktari. Katikati ni Gideon Muli Mutua aliye na vitiligo na Wangui Nje aliye na vitiligo. Karibuni sasa. Tukianza tu moja kwa moja, labda tuelewe haswa ugonjwa huu vyema. Nitaanza na Wangui tu, labda nipe safari yako tu kwa ufupi tuelewe ni ulijuaje una ugonjwa huu?
Kwa majina naitwa Wangui Nje. Nilijua kwamba naishi na vitiligo nikiwa kidato cha pili pale Pangani Girls. Tulikuwa tumekaa kwa darasa, mwanafunzi mwenzangu akaniambia niko na chalk hapa kwa macho. So tukajaribu kwenda kuiosha lakini haikuweza kutoka. So jioni ilipofika tukaenda kwa daktari wa shule, tukamwonyesha hiyo mark ilikuwa kwa macho. Daktari wa shule akasema hajui ni nini inaendelea, so wazazi wangu wakapigiwa simu, wakaambiwa wakuje shule siku iliyofuatia. Walipokuja shule wakanichukua tukaenda kwa daktari, na hapo ndio daktari alituambia kwamba naishi na condition ambayo inaitwa vitiligo. Yes.
Labda awali utakuwa ni rangi yako hivi haswa ama ni ugonjwa au ni hali ambayo imeathiri mwili yako yote, ama tutajuaje? Kuna picha labda ambazo ulikuwa nazo awali?
Kuna picha ambazo nilikuwa nazo awali ambazo sikuwa naishi na vitiligo kabisa. Nilikuwa mweupe kabisa kabisa. Ndio.
Kwa hivyo tofauti yake ni rahisi sana kama labda mtu ni mweupe kujua labda ana vitiligo, kwa sababu unaona ni kitu ambacho kama mtu ni mweupe huende kakuwa ni tatizo kujua.
Hapana, si ngumu kujua kwamba una vitiligo kwa sababu rangi yangu kama sasa ukiona hapa utajua difference ya hapa na hapa. Hapa ukiona utaona kuna mark ambayo ni nyeupe kidogo kushinda kala hii kwa hapa. So utajua kwamba vitiligo imeanza.
Kwa hivyo hiyo rangi ambayo iko hapa ndo rangi yako asili kabisa ya kwanza kabisa, ama hiyo ni tofauti pia?
Hapana, rangi yangu ni tofauti. Vitiligo ilipokuja ilifanya nikuwe mweupe kabisa mwili wangu wote. Alafu sasa kuna wakati inarudi kwa uso ama kwa mkono. So hairudi kama ile rangi niliyozaliwa nayo. Inarudi rangi ambayo ni nyeusi kidogo kushinda yenye nilizaliwa nayo. Ndio.
Kufikia sasa umekaa nao kama muda gani sasa?
Nilipata nikiwa miaka 14 na sasa niko 34, so hizo ni miaka 20.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kwa sasa umeshaikubali.
Nishakubali naishi na vitiligo. Niliacha, nilipewa madawa nilipomaliza high school. Nikatumia, nikatumia, nikaambia mamangu sasa nimechoka kutumia. Sababu mamangu tulipoenda kwa daktari aliambiwa kwamba vitiligo si ugonjwa ambao unaweza ponesha, but ni ugonjwa ambao I live, ndaishi nikikunywa dawa. Na ile siku nitaacha dawa itarudi tu tena. Na hata kama haitarudi wakati ambao ndaacha kabisa, itarudi miaka inayofuatia. So nikawacha, na wakati niliacha kunywa madawa za vitiligo, mwili wangu ukakuwa mweupe wote. Lakini ilichukua muda, ilikuwa inaenda, haikuenda all at once. Ilichukua muda inaenda, mwaka moja unaona, hapa pameenda.
Ni tofauti.
Yes, yes.
Na Muli, labda unieleze tu hali yako wewe ilianza vipi, imechukua muda gani?
Yangu ilianza 2010. Kuna wakati mmoja nilikuwa kazini, halafu nikaona kuna kaalama kadogo keupe kwa mkono. Sikuchukulia kama ni ugonjwa ama ni nini. Niliona pengine ni kitu nimeshika ikaniletea hiyo kaalama. Lakini tukiendelea alama ikaanza kubwa na zingine zikaanza kutokezea polepole. Kwa hivyo sasa ndio niliuliza daktari, akaniambia hii ni vitiligo. Nilikuwa na daktari mmoja wa Nairobi Hospital. Akaniambia wacha nikuonyeshe daktari ambaye anaweza husika na hii ugonjwa, manake yeye ni daktari ya meno. Kwa hivyo akaniandikia madawa nianze kutumia. Kwa hivyo daktari akaniambia unaweza pona ama ukose kupona. Kwa hivyo usichukulie kama ni ugonjwa ambao itakuumiza sana. Kwa hivyo mimi nikaendelea tu nikitumia hiyo madawa, lakini ikawa inaendelea tu polepole kuongezeka. Hii ugonjwa ni kama vile ukipanda mbegu
Inaendelea tu kumea yani.
ikimea uoni, lakini unakuta imesha kuwa kubwa. Kwa hivyo kaendelea na huyo dermatology Dr. Nyanjui, tukaendelea sana, ikawa ni kama inapona kidogo inanirudia. Kwanza nikawachana na madawa, sasa ndio iliendelea zaidi. Sasa nikaona ai, hii imezidi.
Aha. Naam, shukran. Daktari, labda tueleze tu ugonjwa huu haswa ni ugonjwa wa aina gani ndio tuelewe zaidi, kwa sababu hao wakianza mara ya kwanza wanasema hata hao kwa wanatambua, na kuna mahali akienda kwa daktari anakuambia hata sielewi ni gani.
Asante sana Nur kwa kunialika ili tuweze kufunza jamii kwa hii ugonjwa ambao inaathiri watu, na leo tukiangazia
Vitiligo.
vitiligo. Vitiligo ni ugonjwa wa ngozi na ni ule ngozi unaweza poteza rangi. Inaweza kuwa sehemu moja, inaweza kuwa sehemu kadhaa kwa mwili, na saa zingine inaathiri mpaka nywele, saa zingine hadi ndani ya mdomo. Unapata kuna zile rangi, kuna zile seli za mwili ambazo zinazaa kuna vitu zinaitwa melanin, na melanin ndo zinapea ngozi rangi. Hizi melanocytes ni zile seli zenye ambazo zinazaa hizi melanin. Zikiweza kufa, alafu unapata ikikufa sasa haziwezi zalisha hizi melanin. Na hii melanin ndio tunajua ndio inapatia ngozi rangi. Kwa hivyo kama hizi cells zimekufa, hatutakuwa na melanin, kwa hivyo hatutakuwa na rangi ya ngozi, ama rangi itaanza kupotea kwenye sehemu zenye zimeathiriwa. Kwa vitiligo ni unapata inaweza anza kama kidogo, alafu inaongezeka. Inamaanisha saa zile inaongezeka, inamaanisha hizi melanocytes, hizi ma cells zenye zinazaa hizi melanin zinapungua kwa mwili, na zikiendelea kupungua inamaanisha vitiligo inaongezeka. Sana sana unapata chanzo ya hizi melanocytes kukufa ni unapata kuna zile mwili kawaida huwa na zile chemichemi za damu ambazo tunaziita white blood cells ama antibodies zenye zinafaa kupigana na magonjwa. Sasa unapata hizi white blood cells, tuseme kama umepata shida ya infection yoyote kwa mwili, unaweza kuwa labda uko na kitu kama hata sore throat ama umekuwa na kidney infection pali popote. Sasa unapata saa zile white blood cells zimetolewa ziende zipigane, ndio zinapigana na ile ugonjwa, lakini pia zinaleta madhara kwa hizi melanocytes. Zinaenda kama zinaziua. Zikiziua inasababisha, hiyo ndio kitu tunaita autoimmune. Na hii autoimmune inamaanisha sasa badala ya hizi antibodies zipigane na ugonjwa ambao inafaa kupigana nao peke yake, pia inakuja inaanza kupiga hizi melanocytes. So ikizipiga na iziue, sasa melanocytes inakosa kuzaa hizi melanin. Inamaanisha sasa mtu anaenda kukosa rangi kwenye sehemu zingine za mwili. Inaweza kuwa sehemu kubwa ama ikuwe sehemu ndogo. Yeah.
Kwa hivyo kwa sababu tunaona Wangui hapa na Muli ni watu wameathirika, angalau ni watu kwa umri wao tunaona wamepata tayari kama ulipata kama umri gani umesema Wangui?
14.
14. Na ulikuwa na umri gani ukipata?
Nilipata nikiwa na umri wa 40, around 45.
Kwa hivyo tuseme ni kama watu wazima. Kwa watoto labda dalili kama zipi tunafaa kuangalia, na ni watoto wa umri gani wanaathirika? Ni wengi wanaathirika watoto?
Kwanza Vitiligo inaathiri kila mtu kwa njia, kwa kawaida. Tuseme kama kwa wanawake, kwa wanaume, wote wanaweza ipata
Aha.
tuseme same level. Hakuna ati wale ati wanawake wanaipata zaidi kushinda wanaume ama kitu kama hiyo. Na inaweza anza kwa ujana sana sana, unapata mtu hata kama kwa ile rika ya tunaita adolescent, wanaweza anza kuipata from kuanzia hapo.
Aha.
Alafu pia sana sana inafika, unapata watu wengi wenye wanaipata inaanza kabla wafike umri wa miaka kama 30. So unapata watu kama hao wanaweza patikana, inapatikana kwa urahisi. Lakini pia tunaona vitiligo ikipata watu wazee kiasi kupita hizo mwaka zenye tumeongelea. So unapata kuna mtu hata akifika umri wa 40 hapo anaweza kupata vitiligo. So sana sana, lakini unapata iko chini ya miaka 30.
Aha. Labda Wangui, pale ulipoelezwa kwamba labda una hali hii ya vitiligo ukiwa shule ya upili, ulikuwa bado kijana, ulichukulia vipi habari hiyo? Ulitaka kujua zaidi?
Kwa sababu ilikuwa tu alama moja, nilipewa tu dawa na nikarudi shule. So dawa nilikuwa napaka alafu nakaa kwenye jua. So sikuichukulia sana kwa makini hadi wakati nilipomaliza high school. Wakati nilipomaliza high school sasa ndio ilikuja kwenye tips za vidole zangu, ikakuja kwa mapua, kwa masikio, so hapo ndio nilianza sasa kuchukulia kwa makini na tukarudi tena hospitali. Basi unajua nilikuwa kijana mdogo, msichana mdogo, samahani, nilikuwa msichana mdogo na unajua ukiwa hizo miaka, vitu zingine zikitendeka pia unaanza kuuliza maswali mengi. So wazazi wangu walinipeleka counseling, nikafanywa counseling juu ya kuishi na vitiligo. Ndio.
Na labda kulikuwa na unyanyapaa, stigma hivi kwa miongoni mwa rafiki zako, umri mmoja wale, ama maswali kuhusiana na swali na ugonjwa huu ama hata hali hii?
Waliuliza maswali lakini tulienda, kuna sessions tulienda nazo, nao pole na wakaambiwa what vitiligo is. So marafiki wangu walinisupport sana na familia pia. So tukisema ni discrimination, hiyo nilipata huku nje. Kwa sababu unajua wakati huo ilikuwa around 2007. Ni wakati ambao watu hawakuwa wanajua vitiligo ni nini. So ukiniona unaona uso wangu back then ilikuwa dotted. So ni mweupe na kuna alama za yes.
Aha.
So nikitembea kwenye barabara unasikia mtu akisema vitu kama uliibia mtu bwana, ulimwagiliwa acid, unasikia mwingine anakuita fresher.
Ah.
Hizo ndio vitu nilipitia wakati sasa ilikuwa inaendelea kuwa mingi kwa mwili. Sasa marafiki wangu wali understand vitiligo nini. So tukitembea nao wao ndio walikuwa na defend kwenye barabara. Ndio.
Muli, labda wewe ulichukulia vipi?
Mara ya kwanza nilichukulia kwa uzito sana, manake haikuwa jambo la kawaida. Alafu unajua ngozi ikianza kubadilika, watu wana maswali mingi. Wengine wananiuliza ni dawa ulikunywa mbaya ama ni nini. Lakini ikafika mahali nikawa sioni kama ni kitu, manake sio mimi peke yangu, nakutana na wengine wako nayo, saa zingine tunaongea. Kwa hivyo mimi nikaendelea hivyo, lakini watoto ndio huwa na maswali hata wa leo. Wananiuliza umechomeka,
Inaeleweka hii.
umefanya nini? Kwa hivyo najaribu vile nitawajibu kwa uzuri. Saa ingine wasiogope ama vitu kama hiyo. Yeah.
Na daktari, tumesikia kuna wengi ambao labda wanahusisha hali hii na mambo tu mengi. Labda unaona kwamba tumekosa uhamasisho wa kutosha, kwa sababu kama mtu atakuuliza ama tuseme kama mtu, tuachane na watoto, kuna yule hata atakuuliza kama ni albinism ama zeruzeru ni tatizo kama hilo ambalo limekuathiri, inakuwaje?
Kwanza kabisa unajua vitiligo iko na unyanyapaa sana. Unapata kuna ile kitu ambayo tunaita stigma. Kuna watu ambayo wajaelewa ama wajajua kwamba kuna ugonjwa kama huu, na hiyo inafaa kukua, tunafaa kuiongelea sana kama jamii, kwa sababu unapata kama hawajui wataanza kuihusisha na vitu mingi. Wengine wataanza kusema labda venye Wangui amesema labda amenyang'anya mtu bwana, ama unapata saa zingine Mtu anaweza fikiria labda umechomeka ama ni ugonjwa ambao unaweza ambukisha mtu mwingine. Hiyo inabidi ama tunapaswa kufunza jamii waweze kujua kwamba hii ugonjwa kwanza kabisa si huwezi ambukizana. Pili, mtu akikuwa na ugonjwa kama huu ni mtu wa kawaida. Na kwa sababu ya hiyo unyanyapaa, labda mtu mwenyewe unapata labda yeye kimwili ama roho yake unapata imerudi chini kwa sababu anaanza kuona ako na ugonjwa ambao haezi ajui vile kuihandle. So hata yeye anafaa kuongeleshwa na pia kuhusishwa na watu ambao wanajua hii maneno ndo aweze kuelewa nini inamfanyikia. Na albinism, tukirudia kwa albinism, unapata watu wengi wana confuse, wanafikiria hii ugonjwa inaweza kuwa ni albinism. Albinism unapata pia ni ugonjwa pia unapata rangi ya mwili haiko. Na hii unapata mtu amezaliwa nayo. Unazaliwa kama hauna hizo melanocytes zenye zinaleta hii rangi. So hii ni tofauti kwa sababu unapata mtu alizaliwa kawaida, lakini sasa ikafika wakati hii rangi ikaanza kupotea peke yake. Kwa hivyo ni tofauti, si ugonjwa sawa na albinism. Hapo kwa unyanyapaa unapata ni mzuri ama ni vyema tukielimisha sana sana wale ambao wameathirika. Na nimefurahia hata kuona Wangui hapa na Gideon wamekuja kwa sababu wamejitokeza. Watu wengi unapata hawawezi jitokeza, wanaogopa kujitokeza waseme mimi niko hivi na hivi. Ni mzuri pia tukiwaelimisha na tukiwaambia wanafaa kuishi maisha kama kawaida kwa sababu si ulemavu. Haiwezi mzuia kufanya chochote kenye anataka. Na vile pia kutembea nao kwa hiyo njia ili waweze kufanya kuendelea na maisha yao kama kawaida.
Na tukiangazia labda maandishi au mengi ambayo yameandikwa kuhusiana na hali hii, tunaona kuna wale ambao watasema kwamba ni ugonjwa ambao ukiathiri labda ngozi ni kama yule ambaye ni zeruzeru tuseme. Tunasema swala la jua, labda huenda ukaambukiza au ukapata ugonjwa wa saratani ya ngozi. Ni hali sawa na vitiligo?
Vitiligo unapata inaweza letwa na jua. Kuna wale unapata
Yani ina hatari, tuseme ina hatari kwa afya ya mwenye yule ambaye ana ugonjwa huo ama na hali hiyo.
Si hivyo. Si vile kama hizo ugonjwa zingine kama tuseme kama hiyo yenye tumeongelea inaitwaje?
Albinism.
Albinism. Si kama hiyo. Lakini unapata pia saa zingine jua inaweza zidisha. Unaweza pata kaza ziliko kwa jua, hizo jua inaweza choma zaidi. So tunaambiwa saa zingine unafaa kujikinga, kukinga mwili yako usijiexpose sana kwa jua. Na pia kuna zile vitu ambao tunafaa kujikinga kama trauma. Ukiumia labda inaweza zidi. Na pia inaweza fanya zile ma antibodies, zile ma seli za mwili zenye tulikuwa tumesema zinaleta shida, pia inaweza zidi alafu zinaongeza hiyo ugonjwa.
Na tukiangalia tu Wangui, ulikuwa unaona tu kwamba hali hii imekudhuru mwili mzima, tuseme imeenea katika mwili wako wote. Kuna wale ambao labda hukutana wakakuuliza kama ni albinism, yani umekuwa zeruzeru ama ulizaliwa nayo, labda ni mtu ambaye hajawahi kuonana na wewe maishani mwako ndio anaonana wewe mara ya kwanza, na labda changamoto zipi unakabiliana nazo?
Nilikutana na watu wengi watauliza kama naishi na albinism. Naambia hapana, si albinism. Kwanza nacheka naambia hapana, si albinism. Wengine watakuita mzungu. Mimi si mzungu, naitwa Wangui. Ama unaongea hata lugha ya nyumbani ndio waone wewe si mzungu kabisa. Lakini changamoto ambazo kusema ukweli mimi nime overcome kuishi na vitiligo because it's taken me 20 years. So hiyo nime overcome kabisa kabisa. Changamoto ni kuangaliwa tu na watu kusema.
Labda awali, sasa kuna changamoto ambazo ulikabiliana nazo.
Awali kwa sababu mwili wangu ulikuwa dotted, watu walikuwa wananiangalia sana, wanasema mambo mabaya. Sasa kuna wakati niliitwa monkey nikitembea tu hapa town. Sasa unajua huwezi pigana na watu. So kenye nilijiambia kama Wangui ni kwamba hata wakiniita majina sitawasikiza, kwa sababu jioni, by the time niende nyumbani jioni, watu watakuwa wamesema mambo mengi. Na nikichukulia hayo mambo niende nayo nyumbani, it will affect me vibaya. So nilikuwa nasema hata wakisema, najua naishi na vitiligo. Watu wengi hawajui, lakini kama Sisi we have an association, tumejaribu sana ku create awareness.
Mhm. Mhm.
Na mahali ambapo tunasema awareness imekosa kabisa kabisa ni mashinani.
Mhm.
Ukienda mashinani utapata watu ambao wanaishi na vitiligo, wengine wanaambiwa kwamba wanaishi na ugonjwa wa HIV and AIDS.
Aha.
Hii ni kwa sababu watu ambao wanaishi na HIV and AIDS sana sana mdomo yao huturn nyeupe.
Ehe. Mhm.
So utapata mtu kama anaishi mashinani akikuwa kama sisi, wanasema huyu alienda ama anakunywa pombe, wanasema vitu mingi sana huko mashinani.
Mhm. Mhm.
Lakini nilikuwa MCA Nyeri 2013-17, hapo ndo nilianza ku create awareness ya vitiligo.
Mhm. Aha. Mhm.
So nilimanage kwenda county kama 30 hivi, na tulikuwa tunafanya hii na serikali.
Mhm.
So tukikutana na watu ambao wanaishi na vitiligo, kwa sababu tunajua mtu kama mimi nikienda kwa jua siwezi kaa kwa jua for a long period.
Mhm.
So serikali inatupeanga mafuta ya sunscreen na after sun na lip balm.
Mhm.
So hiyo kama mtu ambaye anaishi na vitiligo unaweza ipata kwenye level 4 ama level 5 ya kaunti yako.
Mhm.
Hapo tunasema serikali ilitusaidia sana sababu hiyo mafuta ni very expensive na economy we cannot buy that mafuta. So hiyo tunapewa bure.
Mhm.
Na pia mwaka wa 2014, 2013-14, hapo ndio tuliambiwa kwamba vitiligo imewekwa kwenye watu ambao wanaishi na ulemavu.
Mhm. Mhm. Aha.
Iliwekwa na United Nations.
Mhm.
Waliweka kwa sababu watu ambao wanaishi na vitiligo wanapata a lot of stigma.
Mhm.
Na wakaweka definition ya ulemavu ni kwamba kama unaishi na ulemavu, ulemavu ni you cannot, it's a stigma.
Mhm.
Either you cannot get a job or people will look at you differently.
Mhm.
Ama huwezi fanya kazi katika certain conditions.
Mhm.
Hapo ndo walisema vitiligo ni ulemavu.
Aha.
Sasa tukawekwa katika institution ya serikali ya National Council of Persons Living with Vitiligo, with Disabilities, sorry.
Aha. Aha.
So kuna data ya watu wanaishi na vitiligo huko na wanasaidiwangwa na National Council of Persons with Disabilities Kenya.
Naam, shukran sana. Labda Muli utueleze tu kama kuna changamoto ambazo ulipitia na ni zipi?
Changamoto ziko mingi, manake unajua ugonjwa wa ngozi mtu ufikiria pengine ni kitu ilifanyika, na lazima watu wakuulize maswali.
Mm. Mhm. Aha. Mhm.
Kama mimi walikuwa wananiuliza pengine ukoo wenu na tujaona mtu ako na hii kitu ilitendekaje.
Mhm. Mhm.
Sasa nikamwambia ni ugonjwa wa ngozi tu. Na pia inakuwa sana sana mashinani, unajua watu wako na wengi hawajaona hiyo, lakini albinism kwetu iko.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo sasa wananiambia uko katika ile stage ya kukua albino. Kwa hivyo unakuwa na hiyo stigma ya kuulizwa maswali ngumu ngumu.
Aha. Mhm.
Lakini katika vitiligo tunajua ukiwa tuseme uende kwa jua utakuwa unaumia, manake utasikia uchungu kwa ngozi.
Mhm. Aha. Mm.
Kwa hivyo inafaa kama ni mtu ako na vitiligo anajizuia sana sana kwa miale ya jua.
Mhm.
Na pia huko mashinani watu wengi hawapati hii mafuta ya serikali, manake hawajaambiwa ama hawajaelimishwa kama kuna kitu kama hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata pia unaona watu wale wanaishi na ulemavu sana sana, mimi nimeshauliza wewe, serikali inakusaidia na kitu ama kwa walemavu kuna kitu chochote unasaidiwa nayo?
Mhm. Mhm.
Anasema hata mimi sijulikani, sijui, manake hakuna mtu anawaelimisha.
Mhm. Aha.
Na unajua hiyo pengine kiserikali ni wale watu wako huko mashinani, tuseme ma chiefs, assistant chiefs, wazee wa mtaa, watu kama hao.
Mhm. Mhm.
Na pengine na wao hawajaelimishwa, unaona.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa ngumu.
Mhm.
Kama mimi nilijua habari ya vitiligo na mtu ambaye alikuwa anajua Wangui, unaona.
Mhm.
Wakati aliniona nayo akaniambia, unajua tuko na group ya watu wale wana vitiligo.
Mhm.
Kwa hivyo nika join the group.
Aha.
Na unaona sasa nikaanza Kuelimika.
Kwa hivyo ni wengi hawana ufahamu wa ugonjwa huu ama hali hii hasa kule mashinani. Na mtazamaji, tunaenda mapumzikoni. Tukirejea mtazamaji, tutakuwa tunaendelea tu na swala hili, na kumbuka kwamba tumekuuliza swali, je, ni nini ungependa kufahamu kutoka kwa wataalamu wa afya kuhusiana na ugonjwa wa vitiligo? Wasiliana nami @Nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa. Naenda mapumzikoni, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Sasa ikiwa ni siku ya Jumatano. Mtazamaji, kama ilivyo ada, tunaangazia masuala ya afya. Tunaangazia hii leo ugonjwa wa vitiligo au ukipenda hali ya vitiligo. Tumekuuliza swali, je, ni nini ungependa kufahamu kutoka kwa wataalamu wa afya kuhusu ugonjwa wa vitiligo? Kuna wale ambao tayari wamezungumza. Yvonne Rerimoy anasema ni nini inasababisha ugonjwa huu? Anasema may God give the researchers wisdom for them to get a cure for this. Anaitwa Cyprus Awino. Moses anasema vitiligo ndio ugonjwa upi jamani? Na Abraham Situma Masindano anasema kama ugonjwa huu unaweza kuwamaliza, anasema kama ugonjwa huu unaweza kuwa na tiba utawasaidia vipi? Na mwingine anasema ugonjwa huu matibabu yake ni yapi? Labda anaitwa Isaac Aduda, anasema anafikiria sana kuhusu ugonjwa huu. Na ndio mambo ambayo tunaangazia hii leo hapa katika NTV Sasa, na tunazungumza na Daktari Terry Okello Wanguinje ambaye ana ugonjwa huo au aliye na vitiligo, na Gideon Muli pia aliye na vitiligo. Daktari, tulikuwa tukizungumza changamoto ambazo wanakabiliana nazo wakati wana tatizo hili. Labda tukiangazia sasa ugonjwa huu labda huwapata vipi watu hawa, na labda kama kwa wale ambao wanaathirika wanatumia matibabu aina gani, na huenda labda tiba wakapata kamilifu.
Asante sana. Kwanza tunafaa kujua kwamba kuna wale watu ambao wako wazi kupata hii ugonjwa. Kwa kimombo tunasema risk factors.
Aha.
Kwanza unapata inaweza fuatilia ukoo.
Mhm.
Inamaanisha inaweza pitishwa kutoka kwa mzazi ama labda unapata kuna ndugu yako mwingine ako nayo ama hata cousin mwingine ako nayo.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni changamoto kwa sababu unapata labda unaweza kama venye Gideon alikuwa anatueleza,
Mhm.
aliuliza na alipata hakuna mtu mwenye ambaye amearidhika na hiyo amewahi shikwa ama amewahi patikana na hiyo shida.
Mhm. Mhm.
Lakini unapata vitiligo saa zingine inaweza kuja hata kama ni kidogo, imekuja kwa sehemu ya siri pale ambapo si kila mtu ataona na si kila mtu atajifungua aseme mimi niko na shida kama hii.
Mhm. Aha.
Sasa unapata kuna watu labda hata walikuwa nayo na hamungeweza jua.
Mhm. Mhm. Aha.
Hiyo ni kitu moja. Pili, wale ambao watu wako wazi kabisa unapata labda ni wale watu ambao wako na shida fulani ya ugonjwa wa hizi macells, hizi maseli za mwili ambazo zinapigana na magonjwa.
Aha. Mhm.
Unapata sasa wakipatwa na ugonjwa fulani, hizo seli zitatolewa mingi ndio ziende zipigane na hiyo ugonjwa. Na labda kama zitatolewa vibaya ama kama zitatoka zile seli mbaya, zitaenda zianze kupigana na hizi ma melanocytes.
Mhm.
Melanocytes tulisema ni zile ambazo zinazaa ama zinatengeneza hii rangi ya ngozi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo saa zingine unapata mtu tu labda imemwanzia kama amekuwa ameshazaliwa, alizaliwa na amekuwa kijana na inaanza tu yenyewe.
Mhm. Mhm.
Wengine unapata labda ni mtu ambao unapata jua, labda jua alijiexpose sana kwa jua na ngozi yake ilikuwa haina nguvu ya kutosha ya kuweza kuzuia hiyo jua.
Mhm. Aha.
Sasa unapata inaanza kuua hizi melanocytes, na zikiua hizi melanocyte inazisababisha.
Mhm.
Sana sana unapata wataalamu watasema huwezi jua the real cause, lakini wametenga tu hizi kidogo tu, wakisema labda familia na shida ya ngozi kidogo ndio inaweza sababisha.
Aha. Mhm. Mhm. Labda tukiangalia matibabu yake.
Kwa matibabu tunasema vitiligo inaweza, saa zingine wengine unapata inajitibu yenyewe, inaweza isha yenyewe kwa sababu, lakini unapata ni percentage kidogo sana, asilimia kidogo sana.
Aha. Mhm.
Unapata alianza kuipata alafu ikapotea ama ikabaki tu ni hapo peke yake ndio iliathiriwa na ikuongezeka.
Mhm.
Watu kama wakienda wakikuja hospitalini, kitu ya kwanza vitiligo ni rahisi sana kujua kwa sababu kama daktari ukiweza kuiona utaweza kujua tu hii Ni ukosefu wa rangi pali fulani, na kama si albinism then unapata ni hiyo tu vitiligo ndio inaweza sababisha.
Mhm.
Alafu ni kitu inaweza kuja sana sana, inapenda kukuja mara ya kwanza pali ambapo iko wazi kama vile uso, mikono, na daktari kuiona tu hivi anaweza ijua. Sasa zile ma lab test zenye tunafanya ili kuweza kujua chanzo kwanza, kabla hata hizo lab test tutauliza mgonjwa ni kama kuna kwa ukoo anajua mtu mwenye amewahi patikana ama amewahi onekana na hiyo ugonjwa. Pili, tunaweza fanya test ya kuangalia vitu kama liver function test ama tuangalie thyroid function test, tujue kama labda chanzo imetokana na shida yenye iko ndani ya mwili. Alafu sana sana unapata, lakini ni rare, unapata sasa tunaweza amua hata kufanya kitu kama biopsy ya hiyo ngozi. Tunatoa ngozi kidogo, inaenda unaangaliwa ndio tuweze kujua kama inaweza kuwa labda ni cancer ama kama labda si cancer, kitu kama hiyo. But unapata saa zingine hatufiki huko kwa sababu madaktari wengi wakiona vitiligo wanajua.
Watajua.
Yeah. Alafu sasa tukirudi kwa matibabu, kwanza kitu muhimu sana ni kuongelesha mgonjwa, kwa sababu unajua tunapata hizi changamoto ya stigma. Usipoongelesha huyu mgonjwa vizuri, hii ugonjwa inaenda kumsumbua akili na anaweza kujikuta hawezi fanya vitu zake kama kawaida. Pili, kuna zile madawa tunaweza mpatia za kuweza kuzuia hizi ma white blood cells ama antibodies zisikue mingi kwa mwili, so tunazipunguza, tunaweza kupatia kama steroids ndio ziweze kuzipunguza. Tatu, pia tunaweza kupatia mafuta ya kupaka. Saa zingine inaweza kuwa hiyo steroids, saa zingine pia tunaweza kukupatia kama hiyo ya sunscreen. Unapata unapaka kwa mwili ndio isiweze kukuumiza zaidi. Lakini siku hizi naona kuna teknolojia zingine zimeanza kukuja ambao hapa Kenya sidhani kama tumeanza kuzifanya. Unapata kuna watu wanaweka dye kwa mwili. Ile pahali ngozi imetoka rangi, unapata anaenda na anaongeza dye ingine ile inafanana na mwili, inafanana na ngozi yake ya kawaida.
Inafunika.
So hiyo inaenda kufunika, alafu sasa kai ni kama hako nayo, but haimaanishi umeitibu.
Aha.
Unaelewa, ni ile tu kuizuia ndio isikae vibaya.
Labda Wangui ulikuwa umezungumzia swala la tunaona kwamba wengi ambao wanaathirika kama sasa wewe tuseme umesema umewacha dawa. Imekuathiri kwa namna moja au nyingine matumizi ya dawa, labda umetumia dawa tofauti tofauti kwa muda mrefu.
Sikutumia dawa kwa muda mrefu. Tumia for approximately 3 to 4 years. Alafu nikawacha. Ndio.
Madhara yake hujaona kuacha dawa labda?
Hapana. Lakini kuna wakati nilikuwa naenda Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital wako na machine. Unaingia ndani, it has iko na mwangaza.
Aha, aha.
Inaitwa phototherapy, yes. Nilikuwa naenda phototherapy. Lakini sasa phototherapy nilipofanya ikanipea madhara. Madhara yake ni kwamba ilikuwa inamaliza my white blood cells. So nilipoenda hospitali naambiwa kwamba niko na ugonjwa na haitibiki kabisa.
Aha.
Nikipata homa haiishi kabisa. So nilipoenda hospitali nikaambiwa kwanza kwamba niache phototherapy. Yes.
Na Muli, labda matumizi ya dawa unasema pia umewacha dawa. Ni mnachoka na dawa, mnachoka na kutumia dawa ambayo labda iwasaidie ama inakuwaje?
Unajua niliwacha kwa muda fulani, halafu nikaona inaendelea zaidi, halafu nikarudia dawa. Kwa hivyo ikaanza tena kurudi polepole. Kwa hivyo yangu ilikuwa inarudi polepole. Kwa hivyo inaweza chukua muda sana ndio ianze kurudi. Manake hapo mbeleni mkono ilikuwa kama hii, mkono ilikuwa nyeupe kabisa, au ungeona dot nyeusi.
Aha.
Lakini nikiendelea kutumia madawa inaendelea kurudi pole pole. Kwa hivyo sijapata madhara ya dawa ya.
Daktari, utazungumzia swala hilo. Wengi naona kwamba ni kama wanawacha, sijui ni kuchoka, labda naona hata haimsaidii, ama naona tu ugonjwa bado nitaishi nayo, ni kitu ya kuishi nayo, so afadhali nijikubali.
Kuna wale ambao unaona wanachoka na dawa, lakini dawa zote tunajua dawa ukitumia, kila dawa iko na madhara, tunaita side effects.
Au unapata vitu dawa kama hizi zenye tunatumia mingi zao ni steroids, na steroids zinajulikana kwa sababu unaona kazi yake ni kumaliza zile seli za kupigana na magonjwa, makinga za magonjwa. Na unapata sasa ukimpatia kwa muda mrefu itamaliza hizi, inafika nyakati unapata sasa hauna nguvu ya kupigana na magonjwa mengine. Sasa hiyo unaona sasa tumekuacha wazi kwa magonjwa mengi. Sasa hiyo ni moja wapo wa sababu watu wanaacha dawa. Pili, unapata kuna wale kumeza dawa ni shida. Sasa unapata akiambiwa anameza hii dawa kila siku pia inaleta shida.
Kwa balaa.
Na pia saa zingine wengine wanameza hata hii dawa lakini hawaletei mabadiliko yoyote. Kwa hivyo wanaona hata hakuna haja ya kumeza kwa sababu inazidi. Na kuna wale ambao wanameza dawa na saa zile wanameza dawa kuna ile rangi inaanza kurudi. Na rangi ikirudi sana sana kama venye unaona wangu alituambia, inarudi inakuwa nyeusi zaidi kushinda venye ilikuwa. Sasa anajiona hata inamharibia jinsia venye anakaa, afadhali sasa aachane na hiyo dawa, abaki tu venye yako.
Achana na dawa.
Yeah.
Na labda unaona kwamba kuna njia labda mtu anaweza tumia kama ulivyosema, kuna ni ugonjwa ambao labda wengine wanapata kutokana na kurithi kwa familia. Labda kuna yule ambaye kuna njia au kuna mbinu ambazo zinaweza tumika ukijua mimi nina ugonjwa huu na labda nina wasiwasi watoto wangu huenda wakapata ugonjwa huu au watoto wao huenda wakapata ugonjwa huu. Kuna njia ya kuzuia labda kutumia kuna dawa ama lishe?
Sana sana misha hata watoto kabla waipate ama familia kwa jumla, unawaelimisha, unawaambia hii ugonjwa iko kwa hii familia kwa sababu mimi nimeipata na tunaweza jikinga sana sana tunazuia vitu kama kujiexpose sana kwa jua, na unajaribu as much as venye unaweza kujikinga kwa injuries ama kupata zile ma accidents zozote zenye zinapatikana, kwa sababu unapata hizi accidents na kujiexpose kwa jua pia inaweza fanya nini, inaweza changia sana sana. Lakini wataalamu wajapata ile kisayansi jinsi ya kuizuia kabisa ili isiweze kukuja.
Wangoi, labda una wasiwasi huenda labda watoto wako au wale katika familia yako huenda wakapata ugonjwa kama unapanga kuwa na familia au kama una familia.
Sina wasiwasi kwa sababu kwetu hakuna mtu ambaye anaishi na vitiligo. Tumetafuta kabisa, hakuna. Ni mimi tu peke yangu niko na hali hii ya vitiligo. So sina wasiwasi.
Watu wanauliza kina babu, akina babu.
Tumeuliza kabisa, tumefuatilia, hakuna mtu ambaye alikuwa anaishi na vitiligo kwa ukoo wetu kabisa. So sina wasiwasi. Lakini okay. Sina wasiwasi kabisa.
Au una wasiwasi kabisa? Na mwili una wasiwasi labda huenda ikakuwa katika ukoo.
Mimi sina wasiwasi kwa sababu watoto wangu hawana.
Labda watoto wao huenda wakakuwa, kwa sababu ni kitu inaenda katika ukoo pia tukiangalia.
Pengine, lakini naamini pengine kwa sababu ukoo yetu haikuwa nayo. Pengine yangu pengine ilisababishwa na kitu changu, sio chao. Naona. Kwa hivyo unajua kama tuseme ulikatwa mkono, usiseme mtoto wako atakatwa mkono, manake hiyo ni kitu ilitendeka. Kwa hivyo pengine mimi naamini pengine hii ni kitu ilitendeka kwangu, pengine haitakuwa na hiyo madhara ya ukoo. Ya manake kama ingekuwa ukoo vile Wangui amesema, hata mimi nilifuatilia kwa mama na kwa baba zaidi, lakini hakuna.
Daktari, kuna labda kuna mafuta au kuna kama umesema kuna wale ambao wanatumia rangi kuzuia rangi hiyo kubadilika, na pia kuna wale ambao wanachubua ngozi, tuseme wanapaka ili kuzidi kwa weupe au kumaliza weupe huo ndio uwe sawa kabisa. Ina hatari?
Tukirudi nyuma, kuna huyu mwanamuziki ambaye alikuwa anaitwa Michael Jackson. Pia yeye alikuwa na hii ugonjwa wa vitiligo, na kwa sababu yeye aliamua kutoa rangi yote, sasa ndo abaki na rangi moja. Inaweza leta adhara. Sana sana unaweza pata inaweza leta Vitu kama kansa ya ngozi, lakini si kawaida pia ilete, lakini inaweza.
Mhm.
Na pili, sasa unaona kama vitiligo yenyewe tunajua kuna pahali hufai kujiexpose sana, kama tuseme kama kwa jua na vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Ukitoa zile rangi zingine ambazo zinajaribu kuzuia, pia unaweza fanya nini? Unaweza kuwa unaumia.
Mhm.
Saa zingine unapata ukiingia kwa jua pia uchungu pia inaweza anza, na tunajua kawaida vitiligo haina uchungu wowote, lakini ile kujiexpose kwa jua inachoma ngozi, na ikiingia ndani sana pia inaweza leta uchungu kiasi.
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo tu ndo madhara ambayo unasema hiyo kutoa rangi inaweza leta, lakini si kawaida pia.
Mhm. Aha.
Na pia watu wengi pia hawatoi.
Mhm.
Unapata zingine zinaisha tu yenyewe, rangi inatoka tu yenyewe, kwa sababu tuna jinsi mingi ya ama types za vitiligo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata kuna ile inaweza kuja general.
Mhm. Mhm.
General unapata saa zingine inakuja tu kwa mikono peke yake ama mikono zote mbili ama uso, lakini kuna ile unapata inaweza tunaita universal, inaweza kuwa mwili nzima.
Aha. Aha.
Sasa unaona ikikuja mwili mzima yenyewe tu itatoa rangi kwa mwili, lakini unapata si huyu mtu ndo alijipeleka akatoa rangi mwenyewe.
Aha. Mhm. Mhm. Aha, aha. Na Wangui, gharama ya matibabu labda tuanze tangu uanze matibabu yako imekugharimu kiasi gani? Kuna dawa hapa nchini za kutibu ugonjwa huu kwa kiasi ambacho labda mgonjwa atasema hapa siwezi kosa dawa?
Wacha Muli ajibu.
Naona umefikiria sana.
Wacha nikipewa matibabu, I was a young girl.
Mhm.
Nilikuwa miaka za 15 to 18 years.
Mhm.
Na hapo ndo niliacha dawa.
Mhm. Mhm.
So hiyo gharama ni wazazi wangu wanaweza jua walitumia pesa ngapi kunifanyia matibabu.
Mhm. Kwa hivyo ukubwani wewe mwenyewe. Mhm.
Dawa.
Mhm.
Manake ukienda hospitali unaandikiwa madawa.
Mhm.
Kwa mfano juzi nilikuwa hapa Mbagathi,
Mhm.
niliandikiwa dawa, na dawa yenyewe kulikuwa ya 4,000 na kuna ingine ilikuwa ya kitu 1,000.
Mhm. Mhm.
Naona hiyo ni karibu 6,000, na pengine unatumia mwezi moja ama tuseme hata mwezi moja itaisha.
Mhm. Mhm.
Na pia utaenda tena kwa daktari aangalie vile unaendelea.
Mhm.
Na unajua ni ngumu, vile nilisema hapo mbeleni, kwa mwezi moja huwezi tofautisha.
Mhm.
Hata miezi mbili sio rahisi utofautisha.
Ni kitu lazima uendelee kutumia kwa muda.
Lazima uendelee kutumia kwa muda.
Mhm.
Na ukiendelea kwa muda, dawa ndio itakwambia.
Mhm.
Itakwambia kweli, naona hii mkono ilikuwa nyeupe, lakini naona dots nyeusi zimeanza kukuja.
Mhm.
Kwa hivyo enyewe iko na gharama.
Mhm.
Isipokuwa serikali siku hizi inatuletea hiyo mafuta ya sunscreen.
Mhm.
Lakini nafikiri inafikia kwa watu wale wanajua.
Mhm.
Manake hizi hospitali dogo sijui kama zina.
Mhm.
Pengine uende kwa hospitali kubwa, tuseme level 4, kitu kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Na ujue pengine huyu mtu ameathirika, ako mahali anataka atumie transport ya kuendea hayo mafuta.
Mhm.
Na pengine hiyo transport pesa za gari hana.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inaonekana kuna changamoto hapo.
Aha. Daktari, labda ungependa kuchangia kuhusiana na gharama ya matibabu haswa tukiangazia upande wa dawa tukimalizia malizia.
Venye Muli anasema gharama lazima ikue, kwa sababu hizi dawa unapata zingine ni ziko na bei kali sana, na si kila mtu anaweza kulingana hata saizi ukiangalia gharama ya maisha iko juu sana, na 6,000, 5,000, 4,000 si kila mtu anaweza kuwa nayo.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo na unaona hii ni dawa ambayo unaweza kuwa unapatiwa kila mwezi venye amesema, na kila mwezi inamaanisha katika ile budget yako lazima ukuwe umeweka ya dawa.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni shida. Na kama kuna dawa ambazo zinapatikana kwa serikali venye amesema, unaweza kuwa uko mbali, na kama uko mbali, wengine hata hizi ugonjwa zingine kama tuseme kama vile HIV, unapata watu wengi sana labda wanaweza kosa hata kuendea dawa kwa ile sign ambayo inatakikana kwa sababu Ya kukosa hata hiyo pesa ya transport na nauli.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni gharama ambayo, na unapata hii ugonjwa haichagui ati huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Inaweza pata mtu wowote. Hata ikipata mtu kama mtu ako maskini na anaishi mbali ama anaishi huko mashinani, penye hakuna hata hospitali ya level 4 penye amesema ama level 5, hapo itakuwa shida kidogo.
Na tukimalizia tu Wangoi, labda usia wako kwa wale ambao wanaathirika na tatizo hili, labda wataki kujitokeza.
Mwambie tu wajitokeze. Vitiligo is beautiful. Ndio.
Muli.
Naweza waambia ni jambo la kawaida tu, wasione kama ni ugonjwa itawadhuru zaidi ama mambo kama hayo. Kile wanatakikana ni wajaribu waende hospitali ndio waweze kuelimishwa, ndio wajue wanaweza fanya nini. Yeah.
Labda kwa upande wa madaktari kwa ujumla, kuna vile unaweza kuwasaidia wagonjwa hao pia kukiangalia serikali?
Madaktari labda tu kupitia serikali ama hizo ma NGOs ndo inaweza saidia vile. Lakini kwa tukiangalia mambo ya stigma, mimi naweza waeleza kama kipofu anaweza amua acheze hata piano ama aandike, asome na aandike. Hii ugonjwa wa vitiligo inakupatia kila kitu. Inamaanisha kuna roho yako ya ndani ambayo inataka kufanya kitu yote isiweze kusimamishwa kwa sababu ya ulemavu kidogo kama huu. Endelea na usiangalie nyuma kwa sababu ni maisha kama kawaida. Na ukikuwa na vitiligo ni ugonjwa ambao haiwezi kukudhuru na haiwezi kukuzuia kufanya vitu zako. Kwa hivyo hiyo stigma ndio unafaa kuweka kando na ujitokeze venye Wangoi amesema na maisha iweze kuendelea.
Naam, asante sana Jerry Okello ambaye ni daktari, Wangoi Nje aliye na vitiligo na Gideon Muli Mutua. Asanteni sana kwa muda wenyu na kwa kuweza kutueleza tu na kupata ufahamu zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa vitiligo. Mtazamaji, shukrani sana kwa muda wako. Tunaenda mapumzikoni, nikirejea tutakuwa tunaangazia taarifa za NTV Adhuhuri. Usiende mbali.